Na mtazamaji, karibu tena. Tuwie radhi hapo kidogo, tulikuwa na hitilafu ya sauti punde tu baada ya kusikiza semi zake waziri wa kawi humu nchini Davis Chirchir akizungumza na taifa, akizungumza na wanahabari kuhusiana na hitilafu za umeme na njia za kukabiliana na hitilafu hiyo kwa sasa na hata katika siku za usoni. Mengi zaidi ni kwenye taarifa zetu za baadaye. Kwingineko basi ni kwamba shirika la Kituo cha Sheria limewasilisha kesi mahakamani kutaka serikali izuie kuongeza bei ya mafuta. Mawakili hao wanasema kuwa bei ya mafuta humu nchini imeongezeka mno na kuwasababishia wananchi na wafanyabiashara mzigo mkubwa wa kiuchumi. Shirika hilo linalaumu serikali kwa kushindwa au kukataa kudhibiti bei ya mafuta na hivyo kusababisha gharama ya maisha kuwa juu zaidi. Mawakili hao wanasema ni jukumu la serikali kuwalinda wananchi dhidi ya bei ya juu ya mafuta.